Es Salaam Lazaro Mambosasa amesema kuwa kati ya majeruhi 10, 4 wapo kwenye hali mbaya zaidi na wamepelekwa hospitali ya Muhimbili kwa matibabu zaidi. Kamanda Mambosasa amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva na kutozingatia alama za barabarani, ambapo kwa mujibu wa Richard Ndaule ambaye ni shuhuda wa ajali hiyo na ni miongoni mwa abiria waliokuwemo kwenye basi hilo, alielezea kuwa kabla ya kutokea ajali hiyo abiria walikuwa wakimuonya dereva kuhusu kwenda mwendokasi na kutozingatia taa za barabarani, lakini dereva huyo aliwajibu kuwa wasimfundishe kazi. Mambosasa amesema kuwa basi hilo liligongana na lori la mchanga eneo la Chang'ombe jijini na kuburuzwa hadi pembeni na kusababisha vifo na majeruhi kwa abiria waliokuwa kwenye basi hilo mapema asubuhi ya leo. Kwa upande wa kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Muslim alitoa onyo kwa madereva na kuwataka kuzingatia alama za barabarani hasa nyakati za usiku na alfajiri ili kuepusha madhara kwa abiria, ambapo madereva wengi hasa wa daladala wamekuwa wakikiuka alama na taa.